Pole na mchezo huu, mchezo wa pili mfululizo. Pengine kwenye mchezo wa leo umeona nafasi ni ipi ambayo Young Africans
Poa, ngoja nimalize nao. Game ya leo inatukumbusha kama mpira unahitaji heshima. Kwa hiyo mtu yote anaweza akashinda akijipanga vizuri. Nadhani leo Tabora walijipanga kuliko sisi pengine, lakini mimi nadhani wachezaji wetu wamechoka kwa sababu ya game hizi za mfululizo. Ratiba ni ngumu sana. Ratiba ngumu upande wetu, tumecheza game ngumu Tanga, tukaenda Zanzibar tukacheza big game. Tumetoka pale siku moja tu tukacheza big game nyingine. Kwa hiyo ugumu wa ratiba ndio umechangia leo sisi tumeweza kupoteza mchezo, kwa sababu beki zetu karibia nyingi wote wameumia, wengine wana kadi kutokana na mfululizo wa mechi. So nadhani tutajipanga zaidi kwenye games zinazofuata, kwa sababu tunapata mapumziko sasa hivi hapa. Mwalimu atarudi kwenye uwanja wa mazoezi, atatuliza akili yake, atarudisha timu kwenye mfumo.
Ilikuwa mnaamini pengine leo mngepata ushindi. Tabora United waliwazidi wapi leo?
Wametuzidi mbele na eneo la katikati, kwa sababu baada beki yetu ya kulia alikuwa Dennis Nkane. Nkane alipelekewa mashambulizi mengi, sio nafasi yake ya asili. Kwa hiyo akapoteza umakini, pengine tukaweza kuzidiwa, wakaweza wale kupata goli Tabora, na wakati mwingine tena tukaja kushambulia kupitia upande wa kulia tena kule kule. Kwa hiyo nadhani ni wachezaji kuchoka na wengi wamekosekana kwenye nafasi zao. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa sababu matokeo kwenye mpira, mimi mkongwe kwenye mpira. Kwa hiyo najua nimewahi kupata matokeo mabaya zaidi ya haya tuliyopata leo.
imekuwa ni ngumu sana Djigui Diarra kucheza na ile forward line yake, back line yake ile imekuwa ni ngumu sana Diarra leo kulilinda lango lake. Pengine tunaweza tukasema ubora wa Diarra unabebwa na wachezaji ambao wamekosekana.
Hamna ushirikiano, ile chemistry ya wachezaji wale wote nyuma pale leo ilikuwa haipo, kwa sababu wengi walikuwa wameingia wageni. Hata katikati palikuwa kuna mabadiliko, leo Aucho amerudi kucheza center back. Kwa hiyo leo ilikuwa ni changamoto ngumu. Na Tabora timu yao iko vizuri. Kwa hiyo leo tumezidiwa, tunakubali, hakuna cha kusingizia chochote wala chochote. Hatujaumia sana kwa sababu goli ni nyingi, kwa sababu tungefungwa moja ingekuwa changamoto, lakini hii tumekubali, tumepoteza mchezo.
Hii mmekubali.
Yeah.
Mmeingia kwenye mfumo kwani?
Sio kwenye mfumo, tumekubali tumezidiwa mchezo.
Okay.
Mnaamini mtarejea mkiwa imara pengine, lakini pia mtani anaongoza akiwazidi alama moja.
Ubwela ligi inaanza aliongoza yeye. Ubwela ligi inaanza aliongoza yeye ligi. Hata leo anaongoza kwa pointi moja. Sio kwamba tutoke mchezoni. Tunakubali tumepoteza michezo miwili. Hatutoki mchezoni. Mwalimu anarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Naamini timu yetu ni nzuri kuliko timu yoyote ligi kuu.
Okay.
Yeah.
Bwana pole sana.
Asante.
Ni moto.
Changamoto.
Mtani akukali.
Changamoto.
Pole sana.
Asante.